Mmeshinda kwa bao 2-1. Mambo yalikuwa magumu sana. Ulimcheka mtani wakati anashinda goli moja pale Kigoma. Leo Chamazi bado kidogo alimanusura sare ikuvae leo.
Hey, of course, yani mechi ilikuwa ngumu mpaka ni mechi inaisha uamini kama Young Africans tumepata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa very tough, lakini mwisho wa siku timu kubwa tumepata matokeo. Tunaangalia kwa mchezo unaokuja wa Tanzania Prison pale Mbeya. Hii ya leo imeshaisha kama ilivyoisha ya Kaitaba na kama ilivyokuwa imeisha ya Dodoma Jiji hapa kuchukua alama tatu muhimu. Kwa kweli ni Yanga ambayo ina maadui kibao sana. Ukiacha wachezaji wa timu pinzani kiwanjani, ile vita ya kuanguka anguka kama wanadegedege ni vita nyingine tena. Tuna waamuzi, tuna vita ya bodi ya ligi, vita kutoka TFF. Yanga in short tunaandamwa na maadui wengi, lakini mwisho wa siku lazima tutapata matokeo kwa sababu ni timu kubwa na kukusanya alama kuelekea kuanikiza ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC, tuweze kuutetea na kuendelea kuangalia target kwenye mashindano mengine, ndugu yangu.
Mudathir Yahya, mwamba kweli kweli, Chamazi imenoga kwa upande wake.
Yeah, King of Azam Complex Chamazi. Pengine uwanja sio wa timu yake Yanga Afrika, uwanja ni wa Azam FC, lakini yeye ndo anajua huu uwanja engo zake zote. Ndio maana kila siku anafunga, anatupa staili mpya ya kushangilia. Anajua akashangilia kwenye chuma zipi ni imara, hazitamuangusha. Anajua aende kwenye kibendera kipi ni kizuri kwenda kushangilia. Huyu ni mfalme wa hili dimba. Ndani ya msimu huu ameshaipa timu yake pointi 9 kwenye dimba hili, ndio kwanza mzunguko wa kwanza. Ameipa timu pointi zote tatu mechi ya Namungo FC ambayo tulikuwa tunaelekea kupoteza, kugawana alama, akaja akatupa point kwenye mechi ya Dodoma Jiji, mechi ya pili mtawaliwa anatupa alama zote tatu muhimu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo ana deserve kuwa King of Azam Complex Chamazi, na jina hili mimi nampa kuanzia leo, Zanzibar Finest Mudathir Yahya ni King of Chamazi Complex kwa sababu ameipa timu pointi nyingi. Pengine ndio mchezaji pekee ambaye ameipa timu yake alama nyingi kwenye kiwanja hichi. Kwa hiyo ana deserve kuendelea kuchukua huo umwamba wa Azam Complex Chamazi.
Hapo hapo kwenye Zanzibar Finest. Zanzibar Finest Faisal.
Faisal anaweza akawa ni Zanzibar Finest, lakini Mudathiri ni Zanzibar Finest kwa sababu Mudathiri afungi tu, afungi fungi ovyo ovyo. Mudathiri akifunga ni jambo la kitaifa. Mudathiri akifunga ni timu inaondoka na alama tatu muhimu. Faisal msimu huu mpaka alivyocheza mechi zile nyingi 13 saizi, of course tumelingana saizi baada ya mchezo wa leo. Lakini Faisal kwenye mechi za msimu huu ni karibu mechi moja mpaka mechi mbili ambayo ameipa timu yake alama. Mechi nyingine amekuja tu kuanikiza magoli mengine, unakuta timu inaongoza 3 anafunga la 4. Timu inaongoza 1 anafunga la pili. Lakini Mudathiri tunasema ni Zanzibar Finest kwa msimu huu kwa sababu gani? Katika mzunguko wa kwanza kashaipa timu alama 9, kitu ambacho Faisal bado hajaipa timu yake. Ameipa timu yake alama 3 kule Mkwakwani dhidi ya Coastal Union, na kwenye ile mechi ambayo walicheza na wachezaji ambao wako 6 kiwanjani. Sasa huwezi ukamcompare na Mudathiri. As we speak kwenye msimu huu Zanzibar Finest ni Mudathiri kwa sababu yeye peke yake ana alama 9 kwenye timu yake. Kwa hiyo ndio maana nimemuita Zanzibar Finest. Naheshimu uwezo wa Faisal na kila kitu. Na natamani kesho kwenye uwanja wake wa Beauty Beauty afunge goli, afunge madunduka, nitashangilia. Of course na mimi nimemtakia kila laheri, nilikuwa na chat naye mchana. Kwa hiyo yani kumuita Mudathiri Zanzibar Finest haimaanishi kwamba nimemdropisha Faisal, ila kwa current performance kwa msimu huu Mudathiri ana deserve kuwa Zanzibar Finest.
Sasa ngoja. Akifungwa wewe unafurahi kitu gani?
Akifungwa nani?
Sikule mechi ya kesho.
Mechi ya kesho nilishakwambia natamani hata wote watoke wamefungwa kama kulikuwa kuna sheria hiyo. Lakini kwa sababu sheria hiyo hamna, wakigawana alama ni poa, akifungwa Dunuka ni fresh zaidi japokuwa haina athari sana. Akifungwa Azam FC nayo ni poa, kwa sababu tunataka tuone watu wanateseka kwenye ile timu. Kwa hiyo mechi ya kesho vyovyote liwe, lakini sitamani kuwaona madunduka wakishinda. Kama itatokea watagawana alama fresh, ikitokea wote wanaondoka wamekosa matokeo fresh, ikitokea Azam FC anaondoka na ushindi nitafurahi, lakini mimi shida yangu ni muone Dunduka anateseka ndugu yangu.
Kirumba si kwenu pale.
Kirumba ni kwetu na Kirumba ni kwa Azam. Ni kwa Azam kwa sababu gani? Hivi karibuni amekuwa akipata matokeo pale tofauti na Simba. Tunavyoongelea msimu juzi amepigwa pale Beauty Beauty, ameteseka pale dhidi ya KMC amedraw. Kwa hiyo ni Simba ambayo ana struggle Kirumba. Simba ana rekodi nzuri sana Mwanza. That's why nimewachukua Azam FC kama favorite na Simba kama underdog.
Simba underdog.
Simba ni underdog kwa mchezo wa kesho kwa sababu Azam FC ana wachezaji quality kushinda Simba. Azam FC hajacheza muda mrefu kushinda Simba. Unaweza ukasema ni fitness, lakini Azam hapa amechafua mechi nyingi sana, walikuwa watangazi tu official kusema wana friend match, wamezicheza sana sana. Kwa hiyo kama mnadhani kesho Azam watakuwa hawana fitness, huo ni uongo. Wamecheza mechi ngumu sana hapa, wachezaji wao wamepigwa mazoezi ya kutosha sana. Fitness wanayoongelea wao Azam FC wanao kuliko hata wao waliocheza viporo vya bahasha.
Shukrani.
Shukrani sana.
Tumeona mechi ilikuwa ngumu, mambo kidogo ende tofauti.
Yes.
Mashujaa wamekuwa surprise tofauti na nyinyi mlikuwa mnategemea.
Yes, imekuwa surprise na sasa hivi ni kila timu ambayo inakutana na Yanga ni kama fainali. Yaani wanakuja na matokeo yao, wanatukaba sana. Sisi watu wa mpira tuna enjoy sana kukutana na timu ambazo ziko tough, kwa sababu Yanga akishinda magoli 5 game wanakacheza na kibonde. Tukipata ushindi huu mwembamba au ushindi wa jioni, kacheza mechi ngumu. Kwa hiyo sisi tunataka tucheze hizi mechi ngumu mpaka tupate ubingwa ili asiwe na maneno mengine. So far mechi ilikuwa nzuri sana, nimependa sub za mwalimu wa Mashujaa. Kuna watu ambao wameingia walileta uhai katika eneo lao la katikati, walitengeneza nafasi ambazo kama ingekuwa makini basi mechi ingekuwa ni mlima mkubwa sana kwa Yanga. Lakini credit kwa Mudathir Yahya, basi hapa Chamazi nyumbani kwake, hata tukizima taa Mudathir atakufunga tu. Kakulia hapa, amecheza soka hapa mpaka Yanga tunakuja kumuona yuko hapa. Kwa hiyo kwangu mimi natoa pongezi kwa wachezaji wa timu yetu Yanga, namna ambavyo wameperform vizuri, namna ambavyo wameweza kucheza huu mchezo vizuri. Of course mchezo kuna muda ulikuwa una pressure, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo.
Hizo hizo kwenye sabu za Gamondi, mashabiki wa Yanga wametoka hapo wakawa wanalalamika, wanasema kama Gamondi amekosea
Analalamika juu mpira blast. Yaani analalamika, mimi nikimkuta hata akifanya interview naweza nikamchapa makofi. Kwa sababu gani? Katika mpira miguu watu wanalalamika leo hii Aucho hayupo. Si ndio hivyo? Yaani Aucho ametoka, hakuwepo, goli imerudi. Aucho alipewa kadi, alikuwa na adhabu. Mbona Yanga tulikuwa tunashinda? Aucho kuna mechi ambazo alikuwa hayupo na tunashinda. Kwa hiyo kwa nini yeye akifanyiwa sabu ulaumu? Na je, hao wanaofanyiwa sabu wakacheze wapi? Yanga mpaka inaenda kumsajili mchezaji kama Mkude, wameona ana kiwango cha kuja kucheza kwetu. Yanga mpaka inaenda kusajili wachezaji wengine, wameona hawa wachezaji wanaweza kutusaidia na kweli wameweza kutusaidia. Kwa hiyo tuache kukalili haya maneno ambayo tunayakuta na baadhi ya watu ambao wako mitandaoni wanaanza kuzungumza, oh, Yanga ina Aucho. Kwa hiyo mashabiki wanajua kwamba Aucho of course kweli Aucho ana kiwango kizuri sana, lakini sasa kuna kwa mfano sasa kapigwa kadi nyekundu, tunaenda kucheza mechi inayokuja, tunafanyaje?
kama fainali.
Tunafanyaje? Kwa hiyo tuache kuishi kwa kukalili. Mimi mwalimu anachokifanya mwalimu Gamondi, mimi Movich nitakuwa shabiki namba 1 na niko nyuma yake na msapoti kwa asilimia zote. Gamondi katupa raha ya kumfunga Kolo goli 5. Hizo raha zilikuwa miaka hiyo ya zamani tulikuwa tumesahau. Gamondi huyu baada ya miaka 25 katuvusha kwenda hatua ambayo imefuata, hatua ya kimataifa, kombe la klabu bingwa. Wanakuja kumfanisha Gamondi na Nabi. Nabi of course ana mafanikio mengi sana, lakini Nabi alishindwa kutupeleka sisi klabu bingwa. Gamondi kaja akatupeleka. Kwa hiyo mwalimu Gamondi bado hajamaliza kazi yake. Tusipende kumchanganya, sisi tumsupport. Walioingia wamefanya vitu vizuri. Sisi kuna sababu nyingi sana ambazo kuna nafasi nyingi sana ambazo tulizitengeneza hazikuwa magoli. Nafikiri zingekuwa magoli yale, pengine hii pressure isingekuja. Kwa hiyo sometimes unaangalia hata mimi jukwaa ambalo nimekaa, walikuwa wanalaumu sana. Sasa unajaribu kuwaelewesha watu, mwisho wa siku wanakuja juu, unaona tu kwa sababu wamelipa wenyewe viingilio, basi waanze kuzungumza. Lakini kifootball mchezaji yote ambaye kasajiliwa na Yanga tumpe ushirikiano mpaka pale labda uongozi utakapoamua labda kumtoa au akuingia kwenye mfumo basi. Kwa hiyo kwangu mimi nianze kwa kumsifia Joseph Guede, moja kati ya mshambuliaji. Yaani kama unamwangalia Harry Kane basi Guede utakuwa unamuelewa. Anatupa wakati mzuri sana sisi Yanga, anatoa space kwa Pacome, anatoa space kwa mtu kama Max, anatoa space kwa Musonda. Bahati mbaya tu Joseph Guede sio mchoyo. Yaani hicho ndo kinamkosti sana. Yaani akianza kuwa mchoyo basi ataendelea kufunga magoli mengi sana, kwa sababu kuna nafasi ambazo anaweza kufunga lakini anatengeneza, wale wanaotengenezea wanamnyima assist yake. Kwa hiyo kwangu mimi mashabiki wa Yanga tuache miemko, tushabikie mpira. Hizi timu zinafungwa. Leo hii Chelsea alikuwa ana nafasi kubwa sana, lakini sasa hivi Chelsea, mimi ni mmoja wa mashabiki wa Chelsea, tunapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo unakuta tu mashabiki tusapoti, kwa sababu kila timu kuna kipindi ambacho kinapitia. Sasa hivi Yanga tumetoka kupata furaha, lakini sasa hivi timu ambazo tunakutana nazo of course wanatupa mechi ngumu. Kwa hiyo tukianza na sisi kujivuruga, basi hatuwezi kufika katika nchi ambayo tuna nchi ya ahadi tunaita. Kwa hiyo mimi nauona ubingwa japokuwa bado mapema, lakini tumeshinda hapa. Furaha, ushindi wa leo unatupelekea sisi kesho tuangalie watani wetu wakicheza na Azam kwa raha mustarehe. Matokeo yote wengine tulikuwa tuko njiani kwenda Mbeya, tuna enjoy burudani na kesho nimesikia Prince Dube anatafuna miogo pamoja na karanga na anamtaka yule yule, anasema kama Ayubu akidaka basi pembeni yake awe Aishi Manula.